Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na darsa ya tafsiri ya Surat Taha na tulisimama katika aya ya 131 ya Surat Taha. Tutaipitia kidogo aya 131, alafu tutaendelea inshallah na 132. Aya inasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Alafu tutaendelea leo na hii aya inayofuatia, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Naam. Aya hizi mbili zina alaka baina yao, kwamba hii aya tulisoma jana, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi, ya kwamba usivikodolee macho wala usivitamani wala usivishughulikie ukawa unatamani na wewe kuwa na yeye. Zamani nilikuwa nasema ya Rabbi milioni pound pauni milioni zikufanya nini? Za nini? Ombe Mwenyezi Mungu riziki. Lakini hapa kwamba usivitamani wala usikae ukajishughulisha sana. Unapiga yale mahesabu ya wanayopata matajiri kule, anapata hichi na hichi na hichi kila siku, anasikia kadha kadha milioni kadha kadha. Unatakia nini wewe? Haijakuhusu. Mwenyezi Mungu anakukataza. Wala ukiona zile starehe unazostarehe ni starehe za duniani, starehe za udanganyifu. Wama hayatu dunya illa mataa lghurur. Kwa hivyo na wewe sikughuru, yani zisikudanganye. La yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, kutembea tembea kwao, wanakwenda zi tours mbalimbali, miji mbalimbali wakatembea. Ikiwa safari hakuna faida ya jambo la kheri na islah ndani yake, basi safari hii labda huenda ikawa inaingia katika maelekezo kama haya, kwa sababu hii safari za matajiri wenye pesa zao. Utajiri si lazima uwe na mamilioni mingi. Utajiri kwamba unazo pesa za upuuzi ukawa unazipoteza poteza ovyo, na yaliokuwajibikia kwako mengi ukaacha. Sasa hapa, wala tamuddanna ainaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata hayati dunya, haya yote kwa ajili ya linaftinahum fihi, nawatia mitihanini, na akifeli tena wanadondoka waingia motoni. Kwa hivyo ikiwa aya hii inatuambia kwamba wewe shughulika na kile kipato chako, shughulika na kile kilichokuwa wajibu kwako katika kutekeleza, kusimamisha yale yaliyokuhusu wewe katika maisha haya, katika kuwatazama ahli waliokuwa katika masulia yako, wewe ni mzee wa nyumba. Kwa hivyo usishughulike na yaliokuwa mengine. Ma mata'na bihi azwajan minhum, tumewastarehesha hao watu wengi, lakini hizi ni zahrata hayati dunia, mapambo ya maisha ya duniani. Kwa nini anasema Mwenyezi Mungu linaftinahum fihi? Ikiwa linaftinahum fihi, yani mtihani mkubwa, linakhtabirahum, kila mmoja anakuwa katika mtihani. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kumeletwa duniani mauti na uhai yote yani Mwenyezi Mungu katika mtihani. Kwa hivyo mtihani kwa mkubwa zaidi na mgumu zaidi ule kupewa mali nyingi. Wala sije kusema Rabbi akraman kwa sababu kakupa mali nyingi, na yule alionyimwa pesa akasema Rabbi ahana, Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. La, abadan. Jumla katika mitihani.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba huwezi kubeba jukumu, akikupa mali ukawa tajiri, jukumu kubwa juu yako litakupeleka motoni, kana umaskini wako ingie peponi, starehe yako baadaye. Tazama alivyolinganisha hapa kwamba usikodolee macho, usitamani, usijishughulishe na nini na yale wanayofanya wengi katika nini mapambo ya maisha duniani. Hapo hapo akamalizia wa rizqu rabbika khairun, riziki ya Mola wako mlezi ni kheri, ni kheri zaidi, wa abqa, na yenye ya kudumu, ya kubaki milele. Kile utakacholipwa peponi basi ni kheri bora kuliko cha duniani, adunia alfania, yenye kumalizika, na kule hayana mwisho, mfululizo katika starehe insha Allah. Kwa hivyo wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wala mtu asichukue maana riziki kwamba ni riziki ya pesa tu, mali kwa ajili ya infaq, kwa ajili ya matumizi. Yani riziki mambo yote alokuneemesha Mwenyezi Mungu katika umri wako, nasiha yako, na hidaya na taqwa na mapenzi ya watu juu yako na uzima wako na alaka nzuri uliokuwa nayo wewe na watu wako, majirani zako na watu wote. Hii yote ni katika riziki. Wewe jitayarishe katika nini? Kutekeleza maamrisho yake, na yeye atakutengeneza katika vile hali unayopenda wewe na basi na zaidi pengine. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Sio riziki ya muda wako ni kile unachopewa kwa ajili ya kwenda kununua chakula chako tu. Riziki yako mpaka umri wako pia riziki, na riziki yako mpaka hata kufa kwako na starehe zako, ikiwa uko katika kaburi, raudhati min riyadhil janna, katika bustani za peponi, au ikiwa utafufuliwa wakati wa peponi, jumla katika riziki aliokujalia Mwenyezi Mungu. Hapa suala hili tunakuja sasa, aya inayofuatia imeunganisha wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Ala, kule mwanzo kishakwambia wa rizqu rabbika khairun wa abqa, halafu inakuja hapa la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Jambo la mwanzo wa'mur ahlaka bis-salati, na kwa kumalizia ili jambo la mwanzo wastabir alaiha. Jambo la pili la nas'aluka rizqa, au kwa kukamilizia nahnu narzuquk. Na jambo la tatu wal aqibatu littaqwa. Tutazame la mwanzo kwanza, wa'mur ahlaka bisalati. Wa'mur ahlaka bisalati bimaana kwamba waamrishe ahli yako, waamrishe watu wako nyumbani na kila anayekuhusu wako katika mamlaka yako. Wa kullu kila mtu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji na in charge, yeye atakayeulizwa kuhusu raia wake, mkeo, watoto wako, waliokuwa katika chini yako, katika nyumba yako, ndugu yako, mdogo wako anaishi na wewe, unamtazama kwa kila kitu, kaingia katika nini, katika familia yako. Kwa hivyo unakuwa wewe ndio in charge, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hivyo ikiwa hawa ni katika ahli, waamur ahlaka, na uamuru ahli yako, watu wako. Inma yuridu Allahu liyutahhirakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, inapotumika neno ahlul bait katika aya ya Surat Al-Ahzab, baada ya kuwaelekeza nini wafanye ahli yako ya nabii, ya nabii kuli azwajaka, imekuja aya kwa ajili nini? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, nataka Mwenyezi Mungu kuondosheni uchafu wote enyi ahlul bait, watu wa nyumba yako, wayutahhirakum tathira, na kutakaseni takaso mzuri kabisa. Kwa hivyo unapokuja neno ahlul bait, kila anaingia katika nini? Katika himaya yako, katika ulinzi wako, katika nini yani kwa hiyo ni family yako kwa ufupi. Taib, hapa inakuja amri masala ya riziki na masala kwamba usitamani vile ukwasi vyako cha mtu nini unasema wa'mur ahlaka bisalati, yani ikiwa unaambiwa wewe uamrishe ahli yako, watu wako ambao una control nao wasali, ukipuuza jukumu umeliwacha. Waamur ahlaka bisalati, ina maana kwamba wewe mambo ahli yangu tu, wewe humo, wewe min babil awwal, wewe ndio mwanzo umeamrishwa wewe kwanza kwa aya chungu zima, lakini hili jukumu halikutoki na wewe pia unatakiwa nini? Kabla hujatazama hali yako ujitizame na wewe kwanza. Kama ilivyokuja kwamba jikingeni na moto, umetiwa nawe katika masulia ya watu wako waliokuzunguka. Ilivyokuja alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, jikingeni, wekeni, jaala bainaka wa baina an-nar wiqaya, kinga. Jikingeni na nini nyinyi, sio pekee yenu, wa ahlikum, na ahli yenu waliokuwa katika dhamana yenu. Kwa hivyo nara waquduha an-nas wal hijara. Kwa hivyo tunapozungumza masala kwamba waamur ahlaka bisalati, min babi al-awwal, kutekeleza yako wewe kwanza na kuamrisha ahli yako katika sala. Na unapozungumza masala ya salati, uwahimize, uwatolee ukali, uwakere, wamichie maji, hawataki kuamka sala alfajiri ni juu yako wajibu. Na sio hiyo ni sala tu, na kuwafundisha kila lenye kuhusu sala, kila chenye kuhusu sala katika fardhi za sala na nawafili za sala, nafila zipi za sunna, na uwafundishe yote ambayo yenye kutengeneza sala zao na yote yenye kufisidi sala zao, na yote yenye kukamilisha sala zao. Sio mwafishe sala ni msali basi. Unaona mtu analipo subhanallah Allah Allah kwa mbio mbio, yankuru kama yankuru dik, kama anapodonoa jogoo anapokula mbio chop chop chop. Mwelekeze, fundisha ahkamu sala, kaifa yatataharuna, vipi anachukua tahara, namna ilivyo ya udhu, tahara yote mpaka udhu, alafu yepi yenye kubatilisha sala, wao wanajua. Waamur ahlaka bisalati, na yote yenye kuhusu sala na shuruti za sala mpaka kufikia wakati kuelekea kibla, au sio? Na udhu, kutawadha, haya mambo ni shuruti sala na ahwal mukhtalifa za sala. Msafiri masali salatu safar namna gani za kusali safar, namna gani sala za kuchanganya, yale mambo yanahusu nguzo za sala na suna za sala na adabu sala, na yote haya ndio katika jumla ya amri ha? Ili mwelekeze mtoto iwe sala yake anavyoisali, anajua mimi nasali vile apendavyo mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na isitoshe inna salata tanha anil fahsha wal munkar, na kwamba sala zinakataza uchafu na mambo maovu. Kwa hivyo haya yote katika jumla inaingia katika wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha. As-sabr wastibar, kuna ta na kuna ta, na sad min hurufu al-isti'la nzito inataka te. Yajal, yastajil, ta ile yatlub shay, ta kuongeza te katika neno, na neno zote wanasema ziyadatul mabna ziyadatul maana. Jengo la neno likizidi kitu ndani yake, basi bila shaka imezidisha maana. Utatia kitu bure tu, lazima ina maana yake. Kama sivyo haina haja usitie, au si kwa lolote ile. Hii ni common rule kwamba nini, ziyadatul mabna, ujenzi wa jengo, yani Kukua kwa neno lile kunaweza kuwa bila kutia ta, wasbir, umeongeza te, wastabir, bimaana umeongeza maana ile subra ile hali ya juu kabisa, ile yenye kukalifisha na tabu na shida na nini, kwa sababu si maskhara kuweza kutekeleza sala kama ipasavyo na sala zeo tano. Asiyekuwa Muislamu akaambiwa tizama, hajui chochote Uislamu, akaambiwa tizama, hawa wanainuka mara saba mara tano kila siku, mbali sala za usiku wanavyojipinda akasali, mtu anajisahau saa nzima yuko katika kiamu leli tu au saa na nusu ama saa mawili halafu haya manake atastaajabu, basi Mungu wenu anakuteseni namna hivyo. Hajui kwamba mtu anaenjoy, anafanya, ana raha kabisa katika ibada zake, kujikurubisha kwa Mola wake. Kwa hivyo anasema sisi sala siku moja na muda mfupi tu ya Jumapili, na tunaona dhiki, na kila siku watu wanapungua katika maabadi zao, na Waislamu mara tano kwa siku, na kila siku misikiti inajaa. Naam, sababu imani alhaq haq, na Mwenyezi Mungu akikufunulia moyo wako ukapata inshiraha sadr, unaona raha katika kila kitu. Hakuna mmoja hapa asiyefikiria sala yake ijayo ataisali vipi, japo kwamba hajakaa akajiuliza, lakini mimi nakwenda huko, sala yangu nitasali pale fulani mimi, au sio? Bila kujiuliza wala mwenyewe ushajua. Na mimi natoka, unajua pengine leo sirudi kabisa, nakwenda mbali. Unachukua nguo yako ya kusalia kabisa, maana kazi zako za nguvu, kazi zako za chafua nguo, sio? Kwa hiyo unachukua kabisa mapema, unajitayarisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumkabili Mola wako utapofika wakati wake. Kila mmoja anafikiria sala yangu leo yote ya dhuhuri nitasali vipi, alasri nitasali vipi. Si lazima tuke sasa ufikirie, lakini kukurubia time ya dhuhuri, najua bado nusu saa, bora niende pale fulani tawe msikiti wa kadha nisali. Na ile ni katika imaniyat, katika imaniyat. Mtu anakwenda pale, hapana, nguo zangu, nguo hizi nimevaa asubuhi leo, nguo hazisali hizi, hazisali vipi? Hazina tahara. Na unajua utakwenda huko urudi mpaka usiku leo, hata habari hana. Kwako aina hiyo hakuna, hawapo. Kwa sala si nzito kwa wala si muhimu, lakini unapokuja neno wastabir inakupa kila aina ya mashaka yanayokukabili. Si maskhara kusali sala ukatimiza maamrisho yote na adabu zake, kila kitu ikawa unazidumisha katika mwenendo wako wa kila siku, ni kubwa. Wastabir alaiha, ya kuendelea. Wastabir alaiha, kila sala itimize kama ipasavyo kutimiza. Na watoto wako naam, wawe unawafundisha yote haya, wastabir alaiha. Kwa hivyo istibar anasema kama anasema Saadi kuhusu an sala, wastabir alaiha biiqamatiha wa bihududiha wa arkaniha wa adabiha wa khushu'iha fa inna dhalika kullu, ni katika jumla istibar alaiha yote kusimamisha na mipaka yake na nguzo zake na adabu zake na khushu yake, haya yote haya mushiqun ala nafsi yanbaghi jihadiha, ni jihad kukaa kuweze kufesi yote. Waamur ahlaka bisalati, waamur ahlaka sani ahlaka bisalati wastabir alaiha ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Almusabara yani inataka kazi kubwa zaidi, sio subra tu peke yake. Inna Allaha ma'a sabirin. Na subra mambo mengi yametaja, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wale wasema katika wastainu bisabri wassala, stainu, itegemee, ndio njia ya kuweza kukusaidieni. Bisabri, sabra na sala, wa innaha la kabiratu, kubwa, mambo makubwa, ila ala almu'minina, jepesi kabisa. Naam, jepesi kwa muumini. Jambo moja tujue kwamba yule mtu ambaye anayejicheki na kuweza kwenda kwa mujibu wa mundhabit, yani mambo yake yote yanakwenda madhubuti kabisa na namna sala inavyotaka, basi mtazame katika mambo yake yote, utaona anaongoka. Sala ile inamuongoa na inamuongoza katika jambo ambalo kila analifanya Inakwenda kwa mizani ya nini? Ya sala. Katika kazi zake, katika mahudhurio yake ya kazi, hachelewi, hapindi, hafanyi ujanja, hafanyi kutegea. Haya yote haya anajua kwamba mimi ni wajibu juu yangu, wajibu ile anaipata sala. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba awalu ma yuhasabu alaihi, mtu anayehesabiwa jambo la mwanzo sala, fa in salahat salahat saira amali, ikiongoka ikapasi katika tick right, basi amali zake zote zinavuka, kwa sababu sala ni kigezo, sala ni sababu ya kuweza kufanya mambo yake yote. Na wa infasadat, ikifisidika ikaharibika, tena yote yana faida gani? Hayana faida. Mwenyezi Mungu atusaidie katika nini? Katika utekelezaji wa sala vile apendavyo yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa ni kwamba sala ya mtu ndio sababu kubwa sana, na aya hii alivyokuambia la tamuddanna ainaka ila ma mata'na bi, katazo linakuja, au sio? Manhaj tarbawi, mafunzo yote katika malezi, katika jambo lolote kile, mfumo wake ni kwamba unamkataza mtu usimwache vile vile. Kataza hili usifanye, type nini badala yake fanya hivi. Sasa ile inakuwa nini? Iko solution. Mkataza hili, hakuna njia nyingine, ndo hakuna hii usifanye, fanya hivi. Ndo hapa kukwambia la tamuddanna ainaka ila ma mata'na bi ila akhir ayat. Kwa hivyo ile ikasema nini? Wa'mur ahlaka bis-salah. Sala na jambo hili mahususi na bali mahususi. Sala ndio kila kitu. Naam. Waman yattaqi la yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ala na makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, anamruzuku kule, riziki zote zinakuja hapo. Ndio kwa maana akasema nini? Waamur ahlaka bis-salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. La nas'aluka rizqa. Hii aya hatukuulizi wala sisi hatukunini, hatukuombi wewe riziki. Anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awaambie watu wote wastabir alaiha ya Muhammad, yani ikifika kwako na itawafika wote mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe ndio wakupewa hukumu ili nini iwafikie watu kwa njia yako. Wastabir alaiha la nasaluka rizqa. Sifikiri kama Mwenyezi Mungu atakaosali alafu mpe yeye riziki. Mwenyezi Mungu, nahnu narzuquk, sisi tunakuruzuku wewe. La nasaluka rizqa. Naam. Sasa ikiwa mambo masisitizo yalokuja katika aya ya sala, ndio anasema Mwenyezi Mungu hatii baraka katika amali yoyote, tasma'u fihi Allahu akbar, wewe unafanya amali na unaisikia Allahu akbar, thumma tanshaghilu bishay'in akhar, ukajishughulisha na jambo jingine. Allahu akbar, Allahu akbar, sala ala habari huna ukwenda na yako tu. Yani yeyote anasikia Allahu akbar halafu akashughulika na lake akaendelea nalo, ikaa sala inampita hivi hivi, na huenda pengine kama mchezo tu amekuwa anacheza au mazungumzo tu barazani au Mwenyezi Mungu atii baraka ndani yake, la yubarikullahu fihi. Allah, kila nikisikia kisa kilichokuwa anasema wakati wa masahaba, mtu yuko Madina kule kakamata jembe lake analima kondeni mwake, alafu anasikia Allahu akbar, Allahu akbar, basi ile kwa mkono wake umeinuka juu na jembe lake, basi hapigi, anatupa huko huko nyuma, mabio anakwenda kujitayarisha kwa ajili ya sala. Manake unaposema Allahu akbar, bimaana Allahu akbar min kulli kabir. Nini maana yake akbar? Allahu akbar min kulli kabir, kila kilichokuwa kubwa basi Allahu akbar min. Tayeb, ikiwa kubwa kuliko vitu vyote, maanake wewe Allahu al-akbar. La, wewe hulinganishi baina ukubwa wa kitu na ukubwa wa ungu. La, hapa unalinganisha baina kitendo chochote unachokiona wewe ni kikubwa kwako, kichukue moja kwa moja, chochote hichi kabir, basi Allahu akbar, na hichi kabir, Allahu akbar minu. Kwa hivyo hapa inaingia vitu vyote unaovijua na usiovijua. Allahu akbar min kulli kabir. Lakini sema Allahu al-akbar, basi mkubwa katika kulinganisha vitu zaidi. Lakini hapo nalinganisha kila jambo lilokuwa muhimu kwako wewe binadamu, wallahu akbar min dhalika.
Kwa hivyo hiyo ni masala kwamba sala ina umuhimu wake. Wewe itakuwa inshaghalta anil mun'im bin ni'ma, takuna qad inshaghalta anhu anillah huwa almun'im, umejishughulisha ukapuuza yule mun'im mwenye kukupa ile neema, bali umeshuka ile neema alokupa. Bwana, nataka kuambia ni kazi kidogo nitakupeni, lakini kabla sijakupeni kazi chukueni kila moja zawadi yake. Ala, kapewa zawadi mtu. Sasa nataka kuambia takhabaa, subiri. Moja tazame hizo alizotupa kwa ala. Sikiza hapo nitakupa au sivyo? Wekeni mimi kupeni, nimejuta kupeni mwanzo, ngekupeni baadaye. Sinakuwa hivyo eh? Picha kama hii. Sasa hili ni mfano tu eh? Lakini ukitizama inshighal anil inshighal anhu bi nini? Kuto kumshughulikia yeye ukashughulikia jingine. Neema, umeshughulikia neema na ilhali mun'im Mola aliyekupa neema umempuza. Kwa hivyo inakuwa ni hivyo, chochote kile unachokifanya, wallahi Allahu Akbar inakuita ukasali ikawa ni Taban tutasema basi siko robo saa tumewekewa, weka robo saa kwa ajili ya sunna, kwa ajili ya kutawadha, kwa ajili ya kubadili, kwa ajili ya nini. Na wallahi wakati mwingine kwa dharura, kuna kazi lazima imalize leo leo ofisini kabla haijafungwa leo kazi ishe, au sio? Piga kazi baada ya dakika 7 bwana mbio, na ukishatawadha mapema ushaitayarisha, unakwenda at least upate rakaa mbili tahiyat masjid, unakuwa umeshatekeleza sala. Inaanza Allahu akbar, Allahu akbar, au sio? Allahu akbar miftahu salah, ufungua sala, Allahu akbar takbir ihram, takbir ihram sala, salamu, unafunga sala, au sio? Unaendelea kazi yako baadaye. Lakini sasa kila babu takwa zinazidiana stage kwa mujibu wa nini? Wa ule umuhimu Allahu akbar katika nafsi yako, katika ucha Mungu wako, au sio? Ndio tunaona mtu anangoja dakika mwisho anakimu sasa hivi, na kuna watu wanangojea sala rakaa mwisho, hiyo haijapo rakaa moja, haijapo rakaa moja imemkaa kwake kuliko nikawahi takbir ihram kwake. Na hizi aina za kutofautiana baina imaniyat za watu na mitazamo yao juu ya ibada zao wanazozifanya. Na utaona siku zote mtu anakula pengine ndio kwa Allah kwa kishadhini kasahau, kafuturu tena kati ya tende, hata mwadhini hajaadhini wa magharibi hajaingia time ya sala, na mengi mengineyo yanapuza puza, anafanya hii halina neno, halina neno. Inakuwa aina ya watu wapuuzi wenye kupuuza namna hivyo. Ibada inataka lazima mtu ajichunge. Tayib, alafu anasema ukitaka kujua hasa khairi ya watu katika mujtama, fandhur, tazama wale wanaotangulia mbio wakaingia msikitini kwa kujibu Allahu Akbar waliosikia katika munada wa mwadhini. Na ukitaka kujua manzila yao bora zaidi, alafu watizame yule anayetoka mwisho, man akhiru man yaqumu min as-salah, au sio? Hizo ni njia za mizani za kupima ubora wa watu na uchamungu wa watu katika utekelezaji wa ibada ya Mwenyezi Mungu. Naam. Na tujue kwamba sala ni muhimu sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu amrun qama ila sala au salla. Salla idha hazaba amrun, jambo linamhuzunisha, jambo linamtia dhiki, jambo ingia katika sala, inamburudisha. Idha hazabahu amr salla, anasali. Na hii kuonesha nini kima ya sala, nini faida yake Na wewe idha ukishasimamisha sala, ataka rizq min haythu la tahtasib waman yattaqi la yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Naam. Kwa hivyo wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sijaumba jini na insi ila kwa ajili ya kuabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki riziki kutoka kwao wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaq, yeye peke yake dhul quwwati almatin. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.